Mahali uko, ninakukaribisha tena katika ibada ya siku hii ya leo. Popote ulipo, ninataka tushiriki pamoja ili tuweze kuomba, kulisikiza neno, na kisha baada ya hiyo nitaomba pamoja na shida zako ambazo zimekuwa zikikusumbua kwa muda mrefu. Wache tuombe. Baba, katika jina la Kristo Yesu, ninambarikisha mtazamaji, ninambarikisha msikizaji ambaye yuko hapa kanisani kwa jina la Kristo Yesu. Ninaponena na yeye neno la uhai, uacha huu uhai ukawe ndani yake na uhai wake teretere. Anayeumwa sahi, ambaye ni mgonjwa sahi, ninamnenea uponyaji, ninanena apokee uponyaji sahi, ili anaposikiza hii kipindi apokee akiwa mwenye heri, mwenye uponyaji katika jina la Kristo Yesu. Hapo huko kitandani nyumbani ukiwa unaumwa, ninakuhubiria neno la uponyaji sahihi. Hiki kipindi utakitazama, utakisikiza ukiwa umeshapokea uponyaji wa dakika hii, na kurushia uponyaji sahihi katika jina la Kristo Yesu. Ninaomba na kuamini. Amen. Ndugu dada, brother, sister, mtazamaji na msikizaji, kwa majina yangu naitwa Paul Benaya, ninahubiri pale Thika. Kanisa linaitwa Grace Apostolic Ministry ambalo liko pale Majengo opposite Thika Primary School, mahali panajulikana kama Action. Hapo ukikuja ndipo tunafanyia ibada zetu, na tuko na makanisa mengine pale Thika. Ukiwa pale BAT, njia ya kuingia sokoni, utakuta kanisa la Apostolic ambalo liko chini ya mchungaji Apostle James Kilonzo. Ukiwa pale, ingia pale siku ya Wednesday na siku ya Friday na siku ya Sunday, ako pale kanisani. Na pia tuko na kanisa lingine pale Ngoigwa la Pastor Moses Wanjara. Tuko na kanisa lingine pale Athi River la Pastor Levaleda Stephen Wanjala. Ukiwa pale Athi River na maeneo hiyo, ingia katika kanisa lile na utabarikiwa. Na pia kanisa letu la Kangemi, pale Kangemi utapata kanisa letu la Apostolic chini ya mchungaji Anthony Hamisi. Tuko na kanisa letu la pale Kisanju ambalo liko chini ya Pastor John Ambula. Kwa hivyo makanisa yetu ambayo hayo yote nimeyataja, ukiingia pale utapata kubarikiwa. Lakini kanisa lile ambalo ninahubiri liko pale Thika Town opposite Thika Primary. Ninataka tuingie kwa neno sasa, na neno la leo ni mfuatilio ya yale mahubiri nimekuwa nikihubiri. Kumbuka nimeshakuwa nikiongea kuhusu mchanga na venye mchanga unachukuanga maneno, na nikaongea pia kuhusu sauti iliyo ndani ya mchanga. Na nilipokuwa ninaongea hayo, niliongea kuhusu kifo na nikaongea kuhusu kaburi, na leo hii ninataka kuongea kuhusu uhai na venye unaweza kuishi uhai bila kukaribia kwa kaburi. Na siku hii ya leo uniruhusu nikasome kitabu cha Hosea 13 na mstari wake wa 14, na maandiko inasema hivi. Hosea 13 na mstari wake wa 14. Maandiko inasema hivi, mstari wa 14 ndio neno la kutuongoza. Hosea 13 mstari wa 14 inasema, kuwapi kuzimu, kuwapi kifo? Kifo nitakuharibu, mauti nitakuharibu. Huyu Hosea 13 verses 14 alitabiri kuhusu kifo na akatabiri kuhusu mauti na akatangaza kuhusu kitu ambacho tunaita kaburi. Na hizi vitu vitatu ndio watu huaga wanaogopa. Masikini baka tajiri wanaogopaga sana kukufa, wanaogopaga sana kaburi. Na nabii Isaya na nabii Hosea anauliza, ewe kaburi, nguvu zako ziko wapi? Ewe kifo, ewe kuzimu, uwezo wako uko wapi? Na maandiko inasema, nitapigana na wewe kaburi, nitapigana na wewe kifo, nitapigana na wewe mauti. Ni nani anaongea haya? Ni mtu ambaye anaitwa Nabii Hosea, ambaye alikuwa ametiwa mafuta na Mungu kwenda kupigana na mauti, Kwenda kupigana na kifo na kwenda kupigana na kuzimu. Na hizi vitu tatu ndizo zinasumbua watu katika ulimwengu ambao tunaishi. Kitabu cha Ezekieli 32 verse 23 tuliona ya kwamba wale watu waliokufa wanakuanga na uwezo wa kutesa watu wale ambao wako hai. Wewe uko uhai, lakini anayekutesa si mchawi, anayekutesa si jirani yako, adui yako inakuwa si yule ambaye unamdhania. Kumbe adui yako ni mtu ambaye aliyekufa. Kumbe ni mtu ambaye mumeitanishwa na yeye, mtu ambaye umebeba jina yake. Kumbe alipoenda kuzimu hakuenda kupumzika. Na ndio unaona tukienda kwa kaburi huaga tunasema tumeenda kupumzisha mtu. Kumbe kuna watu tunapelekaga kwa kaburi tukidhani tumewapumzisha, kumbe tumewapa nguvu ya kuweza kututesa, kulingana na maandiko iliyo katika kitabu cha Ezekiel 32 verse 23 ya kwamba walio ndani ya kaburi wako na uwezo na wamepewa uwezo wa kutesa wale wako uhai. Na hapa ndipo nitakuelezea nikwambie, mtu akishakufa wewe humuonangi juu mwili wake mumeupeleka kaburini, lakini yeye akienda kuzimu huwaga anakuona na anaona ni wapi wewe uko na ni nini kila unafanya. Na hapa ndipo laana huwaga inapataga nguvu. Kwa nini laana inapataga nguvu? Maana mwenye kukulaani ijapokuwa amekufa anakuona. Wakati alikuwa uhai alikuachia akikwambia, hili shamba, hii ardhi usiwahi uiuza. Na akaenda akanenea ule mchanga, akaambia wewe mchanga, wewe mchanga usiwahi kuuzwa. Akaacha yale maneno kwa mchanga, alafu akakuachia lile neno, usiwahi uza huyu mchanga. Alafu huyu mtu akakufa. Anapokufa anaenda kuzimu. Wewe unaposhika ile ardhi na kuiuza, laana ama maneno ya yule mtu inaanza kukukula. Kwa nini maneno ya mtu aliyekufa inakuharibu? Na ni kwa nini kila siku baada ya huyu mtu aliyekufa unapofanya kinyume na venye alisema, mbona unamuonaga kwa ndoto? Mbona unaotaga anakukibisa na panga? Na ndio hapa nataka kukueleza, wakati wowote unapoota na mtu aliyekufa, usifikirie ni kuota. Huyu mtu kwa uhalali amekuja hapo, ako na wewe bumper to bumper. Kuna venye anataka, maana pengine umeenda kinyume na yeye. Na ndio unaona mtu akishakufa na akienda kaburini, kama alikuwa amekuitisha kitu, tuseme pengine ni baba yako anakaa sehemu za baridi, akakwambia mtoto wangu niletee kabuti. Ukikosa kumletea ile kabuti akiwa uhai, atakutesa mpaka upeleke ile kabuti kwa kaburi. Na unapopeleka kabuti kwa kaburi, mbona huanga anatulia? Enda pale Lang'ata, ukuta watu wanawekeleaga baka nyama choma kwa kaburi, ukuta wanawekeleaga soda kwa kaburi, ukuta wanapelekaga blanketi mpya mpya kwa kaburi. Kwa sababu hawa watu walipokuwa uhai haukuwashughulikia na zile vitu. Kwa hivyo wanapokufa wanasema utanifuata na hizi vitu. Hii blanketi ninakuitisha nikiwa uhai, utanifuata nayo kwa kaburi. Kwa hivyo unakuta mtu amechoka all the way from Kisumu, mwingine ametoka Nakuru, amekuja Lang'ata kwa mtu wao ambaye amekufa 10 years ago, ili apeleke blanketi, ili apeleke kabuti, ili apeleke nyama ama apeleke unga. Nimeshaenda kwa kaburi fulani hapa Kiambu, nikakuta kuna watu wanapelekaga unga ya ngano kwa kaburi ya mama yao. Maana wakati mama yao alikuwa uhai, alikuwa anawaitisha ule unga wa ngano, wanakosa kupeleka. Mbona upelekee mtu kitu wakati ako kwa kaburi? Ni kwa sababu kaburi linakuwaga na nguvu. Na ndio unaona mpaka wale watu wanahamishagwa mashamba, pengine imechukuliwa na serikali. Na niliona kwa ile demu ya Karemeno, unakuta ya kwamba watu walipokuwa wanahama, walihama baka na mifupa, walihama baka na kaburi, wakaenda mahali ambapo wamenunua. Angalia hapa katika Israeli, Waisraeli walikuwa wanahama na mifupa ya wafu wao.
Na ndio unaona Jacob alipokufa alimwapisha Joseph, akamwambia usifanye mazishi yangu hapa Misri, nipeleke kwa kaburi ambapo babangu wa Isaka alizikwa na kaburi ambalo babu yangu Ibrahimu alizikwa. Yakobo naye akazikwa pale. Naye Joseph ilipofika ni kukufa kwake, aliita Waisraeli akawaapisha, akawaambia mtakapotolewa Misri msiache mifupa yangu hapa. Hii mifupa ya Yusufu nikishakufa mifupa yangu msiache hapa. Kumaanisha hawakutaka kaburi lao liwe Misri. Na hata kama hapa Kenya kuna jamii ambao hawawezi kuzikana sehemu zingine isipokuwa wasikane kwao. Hata ukikufia ng'ambo, hata ukikufia wapi, hawa wasikanagi kwa kaburi ya Kajo, wanasikanaga kwao nyumbani. Kwa nini wasikane kwao nyumbani? Maana kaburi linakuaga na nguvu na kaburi linakuaga na mapigo. Na ndio unaona ndugu mtazamaji, dada, sister, brother, ndugu, kile unaona umeomba sana na hiyo shida yako haitoki. Kile umeenda from one church to the other, unatoka kanisa hii unasema huyo mhubiri hana nguvu, unaenda ingine unasema hana nguvu. Kumbe unaenda pale unang'olewa pepo ambao haiko. Kumbe unaenda pale unang'olewa uchawi ambao hauko. Kumbe shida inayokushambulia ni nguvu na uwezo wa kaburi. Na ndio maandiko imesema hivi katika kitabu kile cha Hosea 13 na mstari wake wa 14 inasema hivi: yanibidi kuwakomboa hawa watu kutoka kusimu. Yanibidi kuwaokoa hawa watu kutoka kusimu. Shati ni waokoe kutoka kwa kifo. Ewe kifo, yako wapi mapigo yako? Huyu ni nabii Hosea anasema inabidi niokoe hawa watu kutokana na kusimu na niwaokoe kutokana na kifo. Tofauti ya kifo na kusimu ni nini? Nataka kuelezea kwa kifupi sana tofauti ya kifo, kusimu na kaburi. Kifo ni wakati mtu ameaga dunia. Na kuna kuaga dunia na kuna kukufa. Mtu ambaye hajaokoka huaga anakufa, maana hakuna wakati mwingine atawahi kuja kuwa uhai. Na ningetaka uelewe hiyo, kama haujaokoka huaga unakufa, kwa sababu hautawahi kuwa hai tena, maana utaenda mpaka uwekwe jehanamu. Lakini sisi ambao tumeokoka huaga hatukufi, huaga tunaaga dunia, tunaambia dunia kwa heri. Kuaga mtu venye unaambia mtu kwa heri. Kwa hivyo mtu ambaye ameokoka huaga anaaga dunia, alafu anakaribishwa mahali tunaitwa paradise. Huyo ni mtu ambaye ameokoka, anasema kwa heri dunia, nimeaga dunia, alafu anakaribishwa paradise. Yesu anamwambia tonight you'll be with me in paradise. Kumaanisha usiku wa leo wewe utakuwa pamoja nami hapa paradiso. Hii ni kumaanisha aje? Ukiwa haujaokoka wewe ni kukufa, unakufa. Na ndio unaona mtu ambaye hajaokoka akikufa unakuta ameuma ulimi, amerusharusha mateke, amejikuja kujikunata, anang'eng'ana na kifo, maana hataki kukufa. Lakini mtu aliyeokoka huwaga anapumzika, anaaga dunia, anakaribishwa mahali panaitwa paradise. Lakini mtu ambaye hajaokoka anakaribishwa jehanamu. Hiyo ndio tofauti ya kukufa na kuaga dunia. Nao kusimu ni wapi? Kusimu ni mahali ambapo wale watu ambao hawajaokoka wanaendanga, kunaitagwa kusimu. Kama hujaokoka unaendaga kusimu, na ndio unaitwa jina ingine msimu. Wewe unakuwa wewe ni msimu, na ndio unaona watu ambao wanaongozagwa na mapepo kuinua mtu aliyekufa, anainuaga mizimu ya kwenyu, anachukua mtu wenyu wa zamani anamfufua na ile roho yake anakuweka.
Na jamii za Afrika, tukitaka tusiteswe na maroho ya mizimwi, wacha kuita mtoto wako jina la mtu mwingine, mutafutie jina hivi kwamba asiitanishwe na jina la mtu aliyekufa, maana atapitia kile ambacho huyu mtu aliyekufa venye maisha yake ilikuwa. Na mahubiri yale yangu mengine nilionyesha wasiwasi hivi. Katika uongozi wetu wa Kenya, kuna familia ile ilitangulia kuwa na uongozi na wakashinda ule uongozi, mpaka saa hii wanatawala. Kwa nini? Wameitanishwa na mababa zao waliotawala. Na kuna wengine hawakuweza kutawala, walianguka katika siasa. Na kwa hivyo walipoitanishwa na mababa zao walianguka kwa siasa, hata saa hii wanaangukanga. Na ndio ni ukweli mnauona. So niangalie vizuri, na hii sio siasa. Unapoitanishwa na mtu aliyekufa, kile alichopitia utakipitia. Na ndio unaona katika kitabu cha Yohana na kitabu cha Mathayo, wakati Mungu alitangaza ya kwamba kutazaliwa mtu ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji, wakati watu wa ukoo walitaka kuita huyu mtoto jina ingine, wakawa wanataka kumuita Zakaria, wakawa wanataka kumuita mtu mwingine, walikatazwa. Elizabeth akasema huyu mtoto ataitwa Yohana. Wakauliza Elizabeth, kwa ukoo wenyu na kwa ukoo wa Zakaria hakuna mtu anaitwa Yohana? Lakini Zakaria akaitisha tablet, akaitisha kitu ya kuandika, akaandika jina la mtoto ni Yohana. Na maandiko inasema baada ya yeye kuandika Yohana, mdomo wake ukafunguka na akaanza kuongea juu alikuwa bubu. Hii ni kumaanisha aje? Unapoitwa jina la mtu mwingine aliyekufa, huyu mtu akiwa kusimu anaweza kutesa huyu mtu aliye uhai. Na ndio unaona sisi waga tunateseka kwa kubeba majina ya watu waliokufa ambao hawako paradise, wako kusimu. Na kwa sababu hujui yule mmeitanishwa na yeye kama yuko uhai, kama ako paradise ama ako kusimu, ni vizuri kutafutia mtoto wako jina lake. Usimuite jina la mtu ambaye alishakufa, ambaye ako kusimu. Hey, na hiyo ndio tofauti. Kusimu ni watu ambao hawajakufa wanaendanga, ambao hawajaokoka. Lakini sisi ambao tumeokoka tunaendanga mahali panaitwa paradiso. Sema paradiso. Paradiso ni ya wale watu ambao wamemwamini Kristo Yesu kama mwokozi wa maisha yao. Sio wale wa kanisa, si wale wanazikwa na bishop na reverend na whatever. Sio wale wanamwagiliwa mafuta baada ya kukufa. Si wale wanabatizwa baada ya kukufa. Ni wale wanamwamini Kristo Yesu kama mwokozi wa maisha yao, na wanamkiri ya kwamba Kristo ni mwokozi wa maisha yao, na wanamfuata Kristo. Aina ya wale watu wakishakufa, wao huwaga wanaaga dunia. Hawakufangi, huwaga wanaaga dunia, alafu wanaenda paradiso. Now, ni kwa nini huyu mtu ambaye ameshakufa akapata uwezo wa kukutesa na wewe uko uhai? Mtu amekufa, wewe uko uhai, lakini anapata ile nguvu ya kukutesa na wewe uko uhai. Nitakuonyesha. Umebeba jina lake, unakaa kwa shamba lake, unakulia kitu ambacho alikitafuta. Hii ni kumaanisha ya kwamba huyu mtu una vitu zake umebeba, na mtu akishakufa ni mwili unakufanga, roho inaendelea kuishi. Kwa hivyo hii roho ikiwa kusimu inaanza kukushambulia, unakuta umekimbizwa na mtu aliyekufa na upanga. Kwa nini? Anakufuata akutese. Na ndio Kristo Yesu alipokuja dunia hii, alikuja akasema, mimi ndiye uhai. I am the life, I am the bread of life. Mimi ndiye uzima wa milele. Na akasema, ninawatabilia mkawe na uzima na uzima teretere. Kumaanisha uzima teretere ni kumaanisha hivi, uishi dunia hii miaka nyingi na uishi paradise miaka nyingi. Kumaanisha hakuna mahali utaoja kifo. Hata ukiondoka katika huu mwili, wewe ni dunia utaambia kwa heri.
Alafu uingie paradiso. Now, mtu ambaye ameshaokoka anaweza kuteswa na mtu aliyekufa? Ndio. Ukiwa umeokoka na uwe unaitwa jina la yule mtu aliyekufa na akaingia kusimu, anaweza kukutesa juu na jina lake. Jambo la pili, ukirithi shamba ama mali ama guo ya mtu aliyekufa na wewe umeokoka, ana uwezo wa kukutesa, maana una kitu tunaita point of contact. Kuna kitu chake umeshikilia, na ndio ninakutabiria utajirike na uongezeke. Usifuatilie ile kashamba kadogo ya kwenyu ukufe bure kwa sababu ya laana ya kwenyu Murang'a, Kiambu, Thika, Murang'a wapi? Wachana na shamba la wenyewe. Wewe tajirika, enda Ruai nunua ploti, enda Nyandarua nunua shamba ambalo halina maneno iliyo ndani ya ule mchanga, ili usikufe wewe pamoja na watoto wako. Na ningetaka wale watu wanakufaga rahisi sana ni wale watu wamejishikanisha na mchanga wa kwao nyumbani, aidha amejenga huko, na ndio unaona unaendaga kwenyu unajenga kanyumba, unang'eng'ana unajenga kanyumba, ukimaliza unagojeka, ukimaliza unakufa. Kwa nini ukufe wakati umejenga nyumba? Mtu mwingine ananunua plot, anajenga nyumba, wakati amemaliza wakati amemalizia, akiingia tu anagojeka, anajipata Kenyatta, anakaa huko miezi 3, kisha anakufa. Alafu anaambiwa ati alirogwa. Hakuna kurogwa. Wewe ulienda ukauza shamba kwenyu, ukakuja Ruai, ukakuja Kamulu, ukanunua plot na pesa ya mtu ambaye alikuwa amesema hili shamba yangu isiwahi uzwa. Kwa hivyo ukajichimbia kaburi. Na ukiwa kwenyu kuko na hiyo shida, angalia hii maandiko venye Hosea amesema, nitakuokoa na kaburi, nitakuokoa na mauti, nitakuokoa na kusimu. Huyu ni nabii Hosea anasema hivyo, kumaanisha mtu aliye na roho wa unabii anaweza kukuokoa na ana uwezo, si ataweza, ana uwezo wa kukuokoa na mauti, ana uwezo wa kukuokoa na kaburi, ana uwezo wa kukuokoa na kifo. Atakuokoaje? Unapomsikiza mahubiri kama haya ya kwamba unapoangalia mambo yako haiendi vizuri na kwenyu ni kusikana kusikana, elewa pigo la kaburi liko kwenyu, elewa kifo kiko kwenyu, elewa kusimu imeng'eng'ana na nyinyi. Kwa hivyo itabidi mutafute nabii aliye na uwezo, aliye na mamlaka ya kukuja na kuondoa uwezo wa kifo kwenyu, uwezo wa mauti kwenyu na uwezo wa kusimu kwenyu, ili msiteswe na kaburi sana. Si hata umeona mumesikana tena. Last month mlikuwa mazishi, saa hii kuna ingine imepangwa. Unakuta every month anko amekufa, cousin amekufa, sijui nani amekufa, mpaka mnajipata kwa familia yenu mumetengeneza kikundi ya mazishi. Kuna watu wengine na saa hii wananisikiza, mpaka mlitolewa kwa ile chama ya mazishi, maana kila wakati ni nini mnazikana? Yaani mmezikana mpaka mnatolewa kwenye hizi chama za mazishi, mpaka your neighbors hawawapelekagi mazishi tena. Si hata manager wa Kionya alikuambia ulipoenda kuomba nafasi ya ruhusa ati uende mazishi, ukaulizwa ya nani? Ukasema ni anti yako. Mpaka ukaulizwa kai kwanyu mkuaga atia? Kwani mnakufa haraka aje? Kumbe kwenyu kuna mapigo ya kaburi, kuna mapigo ya kusimu, kuna mapigo ya kifo. Na hii tumeona kupitia Nabii Hosea, kuna nguvu ya kuvuja kusimu isiite watu tena kwenyu. Kuna nguvu na uwezo wa kuondoa roho ya kaburi kwenyu. Wewe unaonaga familia nyingi mpaka zinatenga, badala ya kutenga mahali ya kulisha kuku ama kulisha nguruwe, ama baba yako badala ya kugawia ka sehemu ya shamba anasema mtu hapa akikufa atazikwa pande hii. Unakuta mzee wako anatega mahali pa kuzika watu. Last year, sio 2017, nilikuta familia kama hii.
Wamezikana mpaka ikafika hawapiganagi picha, mpaka ikafika sasa mazishi ya kwao watu wanakujaga wachache, maana walienda mazishi wakaenda wakazika. Waliponiita nienda niombe na wao, Mungu akaniongoza niwaambie watoe sehemu fulani ya ardhi ijengwe kanisa. Wakatoa half an acre wakapea kanisa la ACK, maana hiyo dini yao, hiyo ndio dini ya kwao nyumbani. Na wakapeana sehemu ya shamba na wakatoa title deed wakaipeana kwa kanisa la ACK. Kwao kifo ikasimama. Kwa nini kifo ilisimama? Maana nabii wa Mungu alikuja akawaongoza, akawaonyesha ni nini watafanya. Kwa hivyo wakatoa sadaka ya mchanga kwa kasi ya Mungu. Kwao kukawa hakuna kifo tena. Kukawa kuna madhabahu imeinuliwa ya mchanga, mapigo ya kifo ikaisha. Wacheni kukufa kwenyu, na kuna suluhisho. Wacha kukufa ukiwa kwa hospitali, ndugu dada, brother sister, wacha kukufa ukiwa hapo nyumbani na huo ugonjwa. Hiyo kasa haitakumaliza sasa. Hapana. Huo ugonjwa ambao umeambiwa utakuangamiza, ninakunenea hautaangamizwa na huo ugonjwa. Kwa nini? Umeshaelewa ya kwamba kaburi, mauti na kifo na kuzimu hasina uwezo, hasina nguvu juu yako. Kwa nini? Maana nabii wa Mungu amenenea kaburi, akanenea kifo, akanenea kuzimu. Kama kifo kinakuwaga ni kazi ya Mungu, Yesu angetumwa kuja kufufua Lazaro. Yesu angekuja kufufua. Na ndio ninasema kifo haikuwa mpango wa Mungu. Kwa hivyo wacha kusema ati ilikuwa mpango wa Mungu, bibi yangu akufe. Kwa nini mke wako akufe wakati ako na 30 years? Anakuachia watoto watatu wadogo. Kwa nini mzee wako akufe wakati saidi umepata mtoto? Mbona ukufiwe na mume wako wakati wewe ndio umepata mtoto wa pili? Mbona mamako akufe ukiwa secondary? Mbona babako akufe wakati umeingia university? Si unaona hapa kuko na shida? Na ndio nakuja kukueleza ya kwamba babako hakufi, mamako hakufi. Na unisikiza, mara nataka kwenda break ya kitu kidogo tu, dakika 5 nikunywe maji alafu nirudi, ili nikuja nikuonyeshe ya kwamba haistahili wazazi kuzika mtoto. Ukiona kwenyu nyumbani baba na mama wanashika mtoto wao amekufa, wanaenda kumuzika kwa kaburi, ujue kuko na shida. Kimaandiko wazazi hawaruhusu kwenda kuzika watoto wao, hairuhusiwi kimaandiko. Wazazi, wewe mzazi uko pale unanisikiza, hauruhusiwi kuchukua mtoto wako kumpeleka kaburini kuzika. Haukuzaa mtoto uzike, ujue kuko na shida. Unapoona umezika mtoto wa kwanza, wa pili na watatu, ujue kuna shida inastahili kutatuliwa, na kwa Mungu kuna uwezo wa kuondoa hiyo shida. Naende mapumziko kidogo, nitakaporudi nakuja na maandiko matatu ambayo nitakufundisha, alafu nikuondolee kifo, nikuondolee mauti na nikuondolee mapigo ya kuzimu. Watu wa Mungu wanastahili kuishi mpaka washibe maisha. Ndio maandiko inasema hivi, sitawahi kufa, sitakufa, bali nitaishi kuona wema wa Bwana. Mbona ukufe kukiwa na suluhisho? Mbona ukufe kukiwa na uhai? Nitakaporudi nitakuonyesha jinsi unaweza epukana na kifo na mauti na kuzimu, na nitakuonyesha venye utajiongezea miaka on top ya ile miaka uko nayo, ujiongezee miaka. Ninakuja. Amani ya Bwana.